Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwalimu wangu na MC wetu Ustaz Ramadhan, na ndiye mwenyeji wangu kwa safari hii ya kufika hapa Waida, namshukuru Allah kwa hilo, lakini pia namshukuru zaidi aliandaa shughuli hii, hata jina lake simjui, lakini nimshukuru. Wakati MC wetu alipokuwa anajaribu kueleza kikao kimeundwa na watu wa namna gani, akitaja wasomaji, akitaja wasemaji, lakini hakusahau na eneo letu sisi wasikilizaji. Wasikilizaji tumeorodheshwa kwamba tupo na kweli tupo. Mimi niongee na wasikilizaji wenzangu, Allah hajatusahau, na watu wa ilmu walitupangia zile maratibi la ilmi, watuambia maratibu la ilmu khamsatun, zile daraja za ilmu ziko tano. Wanapozitaja huwa wanaanza al-awwal al-istima'u. Daraja ya kwanza ya kupokea ilmu ni kusikiliza. Kwa hiyo wasikilizaji ndio tumeanza al-istima'u, thumma al-fahm, thumma al-hifdh, thumma al-amal, thumma an-nashr. Daraja za ilmu ziko tano. Kwanza ni istimaa, kusikiliza. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wasikilizaji wazuri. Kisha baada ya istimaa, thumma al-fahm, kujitahidi kukifahamu kile ulichokisikiliza. Baada ya kufahamu, thumma al-hifdh, kisha uyahifadhi yale uliyosikiliza na kuyafahamu. Thumma al-amal, kisha kwenda kuyatumia yale uliyosikiliza na kuyafahamu na kuyahifadhi. Kisha thumma nashr, kisha sasa kusambaza, kuwafikishia wengine yale uliyoyasikiliza ukayafahamu, ukayahifadhi, ukayatumia, sasa fikishia wengine. Mwenyezi Mungu atujalie kwenye orodha hiyo. Na hata Allah wakati anamtuma Nabii Musa, Musa ibn Imrana ibn Yaswir ibn Mahith au ibn Qahith ibn Lawi ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Khalil Rahman Ibrahim alayhi salam, wakati anatoka kule Madiana kwa Nabii Shuaibu ibn Mikil pale mlimani, Allah akamwambia Musa, wa anakhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua, sasa fastami', kwanza sikiliza, lima yuha. Kwa hiyo ilmu inakuanzia ni istimaa. Wasikilizaji wenzangu, nadhani tuko vizuri. Musa alichoanza nacho ni kuambiwa fastami' lima yuha, ni Taha 13 hiyo. Sikiliza wahai unaofunuliwa. Kwa hiyo awwalul ilmi alistimaa. Wasikilizaji, hatujaachwa sisi, hata hawa wasomaji wa Qur'ani Allah pia alitujumuisha na sisi wasikilizaji kwenye surati Al-A'raf kama sikosei 204, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u, ikisomwa Qur'ani sikilizeni. Ndio sisi tulikuwa tunaambiwa kina Ndoro na wenzangu hapa, wale wasikilizaji wenzangu ambao tulijumuishwa na MC hapo, na wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u, Qur'ani ikisomwa hao wasomaji hata tuwape sifa namna gani, kama sisi wasikilizaji hawapo hamna kitu. Lazima tuwepo wasikilizaji. Kwa hiyo wasikilizaji tuna nafasi kubwa sana. Usijione mnyonge na rafiki yangu mzee wangu kaona kama hauna maana maana tu, hapana. Hawa hawakuwa na chochote, kama sisi wasikilizaji tusingekuwepo.
Sio na wabeza, yani ile fahari yao na umashuhuri wao na kila kitu chao ni sisi wasikilizaji. Na ndio Allah alituambia idha quria alquran fastami'u lahu, sikilizeni. Mimi naongea na wasikilizaji wenzangu hapa Waida kwamba eneo letu la wasikilizaji ni eneo bora, ni eneo muhimu, na Allah amelitambua akalitaja mara kadhaa. Ni aya ya pili nimeitaja, lakini namalizia tu kule kwenye surati Zumar, kama sikosei ni aya nambari 18. Wale wenye kusikiliza maneno wakayasikiliza kisha wakachambua wakafata yale ahsanahu, yale mazuri zaidi. Kwa hiyo tumesikiliza, sasa yale mazuri zaidi ndio tutatakiwa tuyafate. Hao wenye kusikiliza, na sio kusikiliza tu ukaacha hapo hapana, kisha wakachambua wakachuja wakafata yale mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie kwenye orodha ya hao wenye kusikiliza kisha wakafata yale mazuri, kisha hao ndo Allah anawapa hidaya, anawapa uongofu. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio watu wenye lub, hao ndio wenye akili. Kumbe sisi wasikilizaji tukisikiliza sawa sawa, kisha tukachuja tukafata yale mazuri mwalimu tukayatumia, hao ndio watu wenye akili. Akili kumbe sio form 6 sijui form ngapi, hamna. Ni kusikiliza yale mazuri ya Allah na kwenda kuyatumia. Wazee tutashindwa hiyo nafasi, hiyo fursa tunakuwa maje? Na hao ndio ulul albab. Nadhani kikao chote hiki ndio ulul albab, mpaka kwa kina mama kule. Sasa mimi kama msikilizaji mwenzenu nilikuwa na waunga mkono wasikilizaji wenzangu na kuwapongeza kwa jambo la kutenga wakati wetu na kusikiliza yote yaliyofanyika hapa. Mwenyezi Mungu atulipe kila la khairi. Nimalize tu sasa na kuwashukuru na kuwapongeza walimu. Hao walimu, sisi wasikilizaji nadhani eneo letu limekwisha. Sasa walimu hawa waliotajwa, miamba ya Dodoma, mwamba wa wapi nimeambiwa hapa, na mimi natamani kuwa katika wao. Kutamani tu inashindikana. Alipita mwalimu mmoja hapa katika ule usomaji, alisomea habari ya Nabii Zakaria wakati anaomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto, si ndio? Ahmad bin Hija, Twiga maarufu, lakini Ahmad bin Hija baba yake ni Hija. Alisoma hapa habari zinazungumzia Zakaria. Zakaria kisa cha kuomba apewe mtoto, tena wakati huo amefikia uzeeni sana, amekata tamaa na hata zile zana za uzalishaji aliona hawezi kuzaa tena. Lakini kilichomsukuma ni wakati anamuona Mariam, mtoto wa Imrana, mama yake Hanna binti Faqudh, wakati anamlea sasa, riziki zinaingia mle bila yeye kujua, anahoji ya Mariam anna laki hadha, si ndio? Sasa alipojibiwa huwa min indillah, hunalika daa Zakaria. Muda ule, wakati ule, mazingira yale, ndio Zakaria alitamani na yeye apate mtoto. Sasa kutamani inashindikana, rafiki zangu. Tukiyaona mazuri kwa wenzetu na sisi tutamani. Walipokuwa wanasoma vijana hapa, nikawa nasema ya Rabbi, hawa umewapa haya, mimi sasa niko upande gani? Lakini potri ya mbali mimi nawapenda. Manake niliona hadithi ya Mtume ya almaru man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Nikasema kupenda tu nashindwaje sasa? Kupenda tu, nikasema nawapenda. Kila atakayekalia kiti mimi nasema ya Rabbi, huyu mimi nampenda. Anampenda, na wallahi nawapenda. Si watani, na wasikilizaji wenzangu nawapenda. Kama mtakwenda peponi tunakwenda na mimi kwa sababu tunapenda. Kumbe peponi kuna kukatisha tu, kuna kupenda tu, chap peponi. Sasa endelea wewe kushinda na machuki yako, na hauna mambo ya maana na chuki tena ndio unayo. Hasa peponi unafikaje? Zakaria hapa kwenye kupenda, kukatisha peponi kwenye ile hadithi ya Mtume ya almaru Tayeb, sasa unafikaje? Yaani mtu anakuwa pamoja na yule anayempenda. Maia, unakuwa pamoja na unayempenda. Sasa mimi nawapenda jamaa zangu hawa. Jamani, kupenda tu mnashindwaje?
Na sisi tunakupenda sana.
Ah, safi sana. Hivi sasa kama mimi ninakwenda peponi, hao wote wanaonipenda nakwenda nao, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad imetuambia hivi, kukatisha tu kwenda peponi kwa kupenda. Tangia nimeiona hadithi hiyo nikasema kumbe peponi kuna kukatisha tu. Na swala zangu chache na saumu chache na sadaka chache na hivi ninavyowafurahisha. Siku na ila habul amal idkhalu surur au amfurahi inavyoongea hiyo nayo tena tunakatisha peponi. Sasa namaliza na hadithi moja ya Mtume Muhammad. Hii ni maalumu kwa wale waliokuja kukalia kiti hapa pamoja na walimu wengine wote. Ninawasindikiza na hadithi yenu hii moja ambaye ameandika mwamba katika miamba ya ilmu al-hadith, Al-Hafidh Abul Qasim Sulaiman ibn Ahmad ibn Ayyub ibn Mutayyir Al-Lakhami Ash-Shami At-Tabrani al-ma'ruf bi Imam At-Tabrani, ameandika kwenye Mu'jam al-Awsat, asema, kabla sijaitaja hadithi kwanza nianze kutoka kwake na mashekhe zake. Yeye mwenyewe anasema hadathana Ahmad ibn Zuhair. Niliona maneno ya Abdullah ibn Mubarak anasema barakatul ilmi an tudhifa alqawla ila qailihi, baraka ya ilmu ni kuyaegemeza maneno kwa msemaji wake. Nani amesema hivyo? Hiyo ndio baraka ya ilmu. Ukiwa unasema tu usemi nani amesema ni majungu hayo. Ambapo sema akasema kina nani sasa wanasema hamna. Anasema hadathana Ahmad ibn Zuhair, hadathana Al-Ala ibn Maslama, hadathana Ibrahim At-Taliqani, hadathana Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak ibn Wadih, an Sufyan, wa idha utlika bi Sufyan fa Sufyan Thawri, an Simak ibn Harb, an Tha'labah ibn Hakam al-Laythi قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول الله تعالى للعلماء يوم القيامة إذا قعد على كرسيه لقضاء عباده إني لم أجعل علمي وحكمتي فيكم إلا وأنا أريد أن أغفر لكم على ما كان منكم ولا أبالي. Allahu Akbar. Hakuna hadithi zinazonipa hamu ya kusoma kama hadithi hii. Al-Imam Tabrani ameiandika. Hadithi imekwenda mpaka kwa Thalaba ibn al-Hakam sahabi al-Jalil al-Laythi, huyu ndio aliyemsikia Mtume. Qala Allah Ta'ala, Allah atasema lilulamai, kuongea na walimu. Allah ataongea siku ya Kiyama lilulamai, kuambia walimu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, idha qa'ada ala kursiyi, atakapokuwa amekalia kiti chake cha kifalme, liqadai ibadihi, kwa ajili ya kuwahukumia waja wake, wa peponi waende peponi, wa motoni waende zao motoni, fanaudhu billahi minan nar. Lakini sisi tulisema tunakatisha peponi, au mmesahau tena? Wakati huo sio sisi tunakwenda motoni, sisi ni peponi. Sasa Allah pale ndo atasema kuambia walimu, inni lam aj'al ilmi wa hikmati fikum illa wa ana uridu an ughfira lakum ala ma kana minkum wala ubali. Mimi sikuweka elimu yangu kwenu na hekima zangu sikuweka kwenye vifua vyenu, ila isipokuwa niliweka wa ana uridu an ughfira lakum ala ma kana minkum, mimi lengo langu ilikuwa ni leo ni wasamehe, wala ubali, ni wasamehe ala ma kana minkum, yale madogo madogo mliofanya huko duniani, wala ubali, wala sijali kwa nini na wasamehe. Hakuna hadithi tamu kama hii. Tena niliona Al-Imam Ibn Kathir pale kwenye tafsiri yake alipokuwa inaitafsiri surati Taha, ma anzalna alayka alqur'ana, Ibn Kathir ameiweka hii hadithi, Anasema wama ahsanu hadithi alladhi rawahu al-Hafidh Abul Qasim, uzuri ulioje wa hadithi ambaye ameiandika ameipokea al-Hafidh. Wama ahsan, sikiliza al-Imam Ibn Kathir anasema wama ahsanu hadith alladhi rawahu al-Hafidh Abul Qasim, uzuri ulioje wa hadithi ambaye ameipokea al-Hafidh Abul Qasim at-Tabrani. Ndo anaanza sasa kutiririka, hadathana Ahmad bin Zuhair, hadathana Ala bin Maslama, hadathana Ibrahim at-Talqani, mpaka mwisho kwamba Mwenyezi Mungu atasema siku ya Kiyama lilulamai, inni lam aj'al ilmi wa hikmati fikum illa wa ana uridu an ughfira lakum ala ma kana minkum wala ubali. Jamani, nyinyi wasomaji na nyinyi mashekh, mimi sikuweka elimu yangu na hekima zangu kwenye vifua vyenu, isipokuwa lengo langu ni leo niwasamehe. Kuna ofa peponi ya walimu, hutaki ndio hivyo hivyo. Sasa kama hutaki sisi tukufanyaje? Ndio hivyo hivyo, na ni maneno ya Mtume Muhammad, na ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyalinda maneno ya Mtume. Mtume ajiongelei tu kama mimi, hapana, ni wahyuha. Sasa nilipochungulia nikaona kuna ofa peponi ya walimu, nikasema hapa hapa ndio kwangu. Nikikosa boxer potri ya mbali, nikikosa sijui ni nini potri ya mbali, hapa kwenye ilmu hapa. Wakati Allah anatoa tangazo hilo, nimwambie niko ana huwa tuko walimu huku. Au sio? Tujitokeze bwana, tuambie tuko sisi, tuliumia, tuliteseka, tulikesha, tunafuatilia mijaladati, tukawaambia watu kuna hiki na hiki na hiki, tumetumikia ilmu, au sio? Sasa wakati Allah anasema hivi, sikuweka kwenu, kumbe Mungu atawaringishia wajinga siku ya Kiyama. Hii unafikiri ni maana yake nini? Si anawaringishia wajinga, na wajinga ndio watakao kwenda motoni. Kwanza hii tufahamiane hivi kwa ushahidi wa aya binafsi alquran katika surati Al-Mulk aya ya 10, wakati wajinga wameingia motoni, kule motoni sasa ndio wanaongea maneno ya kijinga, wanasema lau kunna nasma au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Si majinga haya, lau kunna eh? Haya si majinga kabisa, hata nyinyi mnaona ni majitu gani sasa? Lau kunna nasma, lau tungelikuwa sisi tunasikia yale tulikuwa tunaambiwa huko, au naqil, au tungelikuwa na akili sisi, ma kunna fi ashabi. Kumbe watu watakao kwenda motoni shida ni mbili, ima hawana akili au hawasikii. Hapa hebu mtu ambaye ana mashaka na akili zake ainue mkono. Hakuna, wote mna akili. Kuswali, mnaswali? Kama uswali hauna akili, maana utakwenda motoni. Sasa ukienda motoni ndio utasema lau tungelikuwa na akili au tungelikuwa tunasikia. Sasa unakwenda kusemea wapi huko? Kusikia si ni huku? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.